Shoprite.
Hapo sawa. Na sisi tuko kama mabalozi wa mbio hizi.
Mbio mbio.
Haki ya Mungu tuhakikisha watu wanakimbia sana.
Ni mbio mbio ndo angiri.
Lazima.
Tutakaa nyuma tukukuta unabaki nyuma. Lazima ule za mbavu.
Ah, utakula fimbo ya mpera, hakuna namna.
Kabisa meko.
Kwa hiyo wakati wote ajili ya Arusha mkisikia tangazo hili, umwambie na jirani yako kwamba ni tarehe 9.
Ni tarehe 9 mbio mbio.
Tarehe 9 mwezi huu wa 9. Yaani tarehe 9 mwezi wa 9.
Imbe. Kabisa.
Hizi 9 9 zimeambatana. Ni mtu na shoga yake.
Yaani 9 9 99.
Yes.
Ndio, yaani siko kapo.
Yeah, siko kama. Kwa hiyo lazima jamani tukimbie tuhakikishe kwamba miili inakuwa safi.
Unakuwa strong.
Na nia na madhumuni ya mbio hizi ni kuhakikisha unakuwa maisha ya mama na mtoto.
Imbe. Na mtoto, yani kununua vifaa tiba kwa kile kiingilio utakachotoa.
Yes. Kabisa.
Usione huruma, toa pesa watu wakapone bwana.
Haitakiwi. Msambaa unachonga chungu hapo, unatakiwa ujue maisha ya mama na mtoto ni ya muhimu.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas. Shangilieni Tumaini Kwaya kanisa la Anglikana St James lililopo jijini Arusha. Katika kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kwaya hiyo, wameamua kurudisha kwa jamii kwa kuanzisha mashindano ya mbio walioita Shangilieni Marathon yanayotarajia kufanyika tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023, yakiwa na lengo la kuchangisha fedha zitakazoweza kwenda kupunguza vifo vya kina mama na watoto, kama viongozi wa kwaya hiyo walivyozungumza na vyombo vya habari mbele ya meya wa jiji la Arusha Maximilian Irange.
Lakini jina rasmi kabisa tunaitwa Tumaini Kwaya kutoka kanisa la St James hapa Arusha, kutoka kwenye diocese ya Mount Kilimanjaro ambayo makao yake makuu yako hapa Arusha, Christ Church hapo opposite na Mafao House. Tumaini Kwaya ilianza mwaka 1973 na itakapofika Disemba mwaka huu tutakuwa tunafikisha miaka 50. Wamepita watu wengi, wengine wametangulia mbele za haki, lakini Mungu ni mwema kwamba hii kwaya bado ina exist, bado ipo. Na kuwepo kwetu baada ya kuona tumefika, wale ambao wanajua mambo ya kwaya, kwaya nyingi sana zinaanza lakini zinakufa. Lakini kuendelea kuwepo kwenye kuhudumu kwa miaka 50 si jambo dogo. Lakini Mungu ametupa kibali cha kumwimbia. Tunaona kwaya zaidi ya 80 ambao wanaimba kwaya, lakini Mungu pia ametupa neema ya kufanya hata mambo mengine nje ya kwaya. Tumekuwa pia tukitoa huduma kwa vituo vya watoto yatima, kwa mfano kuvitembelea, kutoa msaada wa chakula, lakini pia kutoa sapoti kwenye maeneo ambayo hayafikiki kwenye masuala ya afya, na tumekuwa tunatoa huduma mbalimbali za kiafya na kwa kushirikiana na halmashauri na vituo vya afya vya maeneo hayo, lakini pia kushughulika na makundi maalum kama ya wazee, makundi ya wajane pia tumekuwa tumefanya. Lakini this time tunapoelekea miaka 50 tunafikiri tuwe na marathon, na hii marathon pamoja na mambo mengine tutashirikiana na wadau wengine wa afya ambao tutashughulika zaidi na mambo ya huduma za uzazi kwa mama na watoto, hasa kwenye maeneo ambayo hayafikiki. Tuna mashirika mbalimbali, mojawapo likiwa ni Maternity Africa, wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni magumu sana, ambayo hayafikiki, na sisi tutaka tushirikiane nao katika kuhakikisha tunatoa huduma kwa mama na watoto katika maeneo hayo. Kwa hiyo katika mbio hizi pia itajumuisha mambo hayo ya kusapoti huduma ya mama na watoto. Lakini pia katika ulimwengu unaoishi na katika mazingira tunaokwenda, tunataka tutumie marathoni hii kutoa ujumbe kuhusu maadili katika jamii. Tunajua kwamba kwenye jamii yetu sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji. Katika tutapokwenda kwenye mbio hizi pia tusimame na kusema kwamba mambo hayo hayatakiwi kwenye jamii yetu wala hayatakiwi na Mungu. Kwa hiyo pia itakuwa ni ujumbe ambao tutaubeba kwenye marathoni hii. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote waje wa pamoja na sisi, wakimbie na sisi, tutoe ujumbe huo kwa ajili ya watu wote. Mungu na atusaidie. Asante sana.
Shangilieni Tumaini tumejaliwa basi kuja na tukio la Shangilieni Marathon ambalo kwa kweli tunalenga liwe ni tukio endelevu kwa kadri Mungu atakavyotujalia kugusa shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo kwa mara hii sasa, kama ambavyo tumekwisha kusikia, tunalenga kukusanya fedha za kuchangisha kwa ajili ya kwenda kupunguza vifo vya mama na watoto. Kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya elimu mbalimbali na uhamasishaji juu ya afya, Pamoja na mambo mengi ya kijamii, lakini kwa mara hii sasa tumeona tuweke nguvu zaidi hasa tunapokwenda kumshukuru Mungu kwa miaka ile 50. Na basi niende tu mbele zaidi, niombe kutoa kwamba tutafanya tarehe 9 mwezi wa 9 Shangilieni Marathon. Tutakuwa na mbio za kilomita 5, tutakuwa na mbio za kilomita 10 pamoja na mbio za kilomita 21. Tutaanza na kumalizia pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume, ama wengi tunapajua kama stadium, na tutakuwa tunaanza kama ambavyo ratiba zingine zinaanza asubuhi ile mapema. Na kwa mara hii tumeweza kuweka kiingilio ama ada ya kushiriki shilingi 35,000. Kwa maana nyingine kule ndani basi utaweza kulipa kiasi hicho, na utaweza pia kupatiwa kitu kidogo kama t-shirt pamoja na medali pamoja na kinywaji cha kunywa njiani.
Namba za kupiga namba za kupiga kulipa ngapi?
Lakini pia tunategemea humo ndani tutapata pia na sadaka yako ama changizo lile ambalo litachangia mfuko ule wa kupeleka msaada kwa jamii ile tunapoelekea.
Mko serious kweli? Tunaanza kwa sababu mnachokiona
Tunatarajia kwenda mji wa Mangola wiki moja mara tu baada ya kumaliza Shangilieni Marathon, na humo tutakwenda kufanya mkutano wa Injili mkubwa.
watu walikuwa zaidi ya 500 sasa. You see, mimi nilitegemea nyinyi naona mnafanya kiimani zaidi, sio kikanisa.
Tutakuwa na huduma za kiutu kwa maana ya kutoa huduma za chakula, nguo, lakini tutakuwa na sessions mbalimbali za kitabibu, watu kupata ushauri, watu kupata vipimo, lakini tutapata pia fursa ya kwenda kufikisha mchango wetu katika jamii zile za wenzetu wanaoishi kule pembezoni.
Namba 35 mara 500 ni 17 milioni, lakini ukifanya mara 1000 maana yake ni ambayo inasaidia kuendesha marathon hii. Ili Wakenya vile mnavyotoa.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumuomba yeyote yule ambaye anasikia ndani yake kutuunga mkono kufikisha huduma hii kwa ndugu zetu, hasa kundi la kina mama na watoto, basi tuweze kuungana pamoja, si kwa kukimbia tu.
Sasa kama unasema una sharika ngapi? 30 na ngapi? 25. Sharika masharika ile nyinyi mnaita sharika au mnaita ni kama sisi tunaita parokia.
Unaweza ukawa huwezi kukimbia, lakini unaweza ukatoa mchango wako kupitia marathon hii.
Kama una parokia 35, ukifanya hamasa ya nguvu makanisani, parokia inaweza
Utakuwa umegusa maisha ya watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wangeweza kupoteza maisha, aidha mama ama mtoto. Basi unaweza ukatoa sadaka yako ama changizo lako.
Hatari ambayo
Tutatoa baadaye accounts number ambazo tunatumia kulipa ama kuleta changizo hilo.
naiona mtapata watu wengi kuliko nani mliza. Wakenya
Lakini pia tuombe kwamba wakati fulani wengine hawawezi kukimbia, unaweza pia ukatembea, ukajoin na sisi tukatembea hapa na pale, mwisho wa siku ukafika. Mama yangu hapa ameenda umri kidogo, lakini atatembea. Najua wako vijana wengi kule, watu wenye nguvu wanaweza pia wakaungana na sisi. Unaweza pia ukalipia ukamtuma na mtu mwingine akaja kukuwakilisha. Kwa hiyo ni zaidi ya marathon, zaidi tunafikisha huduma katika jamii ambayo, katika kundi la kina mama na watoto. Tunawakaribisha sana wale wote waumini wa Kikristo na wasiokuwa wa Kikristo, wale wote watu wazima na wadogo. Habari ya kusaidia jamii haigusi tu watu wa kundi fulani, wote tunaletwa pamoja katika hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunaandikisha ama tunapokea registration pale kituo cha kwanza pale kanisa la St. James Anglican Kaloleni, lakini pia tutakuwa tunaandikisha pale kituo kingine cha uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume. Kwa hiyo tuwakaribishe sana na Mungu awabariki sana.
Naye mstahiki meya wa jiji la Arusha pia ameahidi serikali kwa ngazi ya jiji la Arusha wataziunga mkono mbio hizo.
Hili mnalolifanya nyie, inawezekana pengine idadi ikaongezeka kwa sababu watu pia wanaongezeka. Kwa hiyo mimi ninawaunga mkono, niwahakikishie kwamba nitashiriki kwa hali na mali, na kama nitakuwepo siku hiyo nitakimbia mwenyewe kilomita 21 ili kuwahamasisha. Sasa lakini mafanikio ya mbio yoyote au mafanikio ya shughuli yoyote ni watu. Ni watu, na katika hili tunahitaji watu wengi kwa kadiri inavyowezekana, kwa sababu pesa zinazopatikana sehemu kubwa inaenda kusaidia zoezi hilo la akina mama, kuokoa maisha ya akina mama wetu. Kwa mimi rai yangu kwa wote mlioko mahali hapa na haswa vyombo vya habari, tufanye promotion kubwa sana ya mashindano haya. Tufanye promotion, kila mtu kwenye chombo chake cha habari akiweza kila siku anapotoa habari akarusha na clip ndogo ya Shangilieni Marathon, itatusaidia kupata washiriki wengi. Na mimi binafsi ningetamani, nilikuwa nateta na mchungaji hapa, akasema wao wanategemea kupata Washiriki kama 500. Sasa baba mchungaji na mwenyekiti, watu 500 ni wachache. Hiyo sio art of big thinking. Kwa sababu hela mnachangia nafikiri kupitia zile namba, si ndio? Na kupitia wafadhili. Kwa ajili ya jambo hilo jema mnaloenda, mimi ningetamani marathon hii kwa kuanza iwe na zaidi ya watu 1500, watu 2000. Ukiwa na watu 1500 au watu 2000, maana yake utakuwa umetengeneza hela mara nne hii ambayo mnatengeneza. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, sisi tutajitahidi kufanya promotion. Hata kanisani kwangu Jumapili nikienda, mimi ni kiongozi kwenye kanisa, nitaisemea Shangilieni Marathon ili watu washiriki, kwamba kila mtu kwenye nafasi yake aweze kutangaza mashindano haya yaweze kufanikiwa. Kwa sababu yakifanikiwa tutakuwa pengine tumepunguza ile idadi ya vifo kutoka wamama 550 kati ya 100,000 pengine kuwa chini ya hapo, ambako lengo ni kufuta idadi ya vifo kabisa. Na kazi hii mnayofanya nyinyi ni kama mnatusaidia sisi serikali, kwa sababu kazi ya kuokoa maisha ya watu ni kazi ya serikali, lakini nyinyi mimi ninavyojua kazi yenu ni kuokoa roho. Sasa lakini naona sasa mmejiongeza, mmesema wacha muokoe na nini na maisha kabisa, ambaye ni jambo jema. Kwa hiyo mimi ni wahakikishie kwamba niko pamoja na ninyi kama meya wa jiji la Arusha, nitawapa ushirikiano wangu wote, lakini nitatumia resources zangu nilizonazo kuwafanyia promotion. Sasa niombe chama cha riadha, mwenyekiti umejinafasi, umesema vizuri kwamba wana vibali vyote, lakini nyinyi pia ni watu muhimu kwenye kufanya promotion kwenye hili, kwa maana ya kwamba pelekeni habari hizi njema kwenye zile wilaya ambazo wa vipaji vinatoka. Kuna wilaya kama Babati, kila wilaya kama Mbulu, Hanang, Karatu huko Singida. Naomba pelekeni ujumbe huo. Kama kuna posta za mashindano, basi aende kwenye hizo wilaya ili tuweze kupata watu wa kutosha, kwa sababu wakiwa wengi wa kutosha, maana yake mashindano yataendelezwa vizuri.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha, kwanza nikushukuru na nikupongeze kwa kuja katika tukio hili. Nipende kusema shangilieni kwaya wameweza kukizi vigezo vyote vinavyotakiwa na Shirikisho la Riadha Tanzania na Shirikisho la Riadha la Dunia, kwa kushirikiana na kuongozwa na kupewa ushauri na mjumbe ya bodi ya utalii ndugu Timothy, tumpongeze sana. Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha, kwaya hii ya Shangilieni vibali vyote vya kutumia barabara za TANROADS, vibali vyote vya kutumia barabara za TARURA na vibali vyote kama ofisi yangu ya mkoa wamekizi vigezo vya kukimbiza watu katika riadha, na ndio maana niko hapa leo, ndugu waandishi wa habari. Ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie kwamba mbio hii ni salama na iko salama kwa vigezo vyote. Lengo lenu kubwa leo nyewe ndio wageni rasmi kwa kutangaza kwamba watu waje washiriki kwa wingi, kwa sababu lengo la hii mbio si biashara. Lengo la hii mbio ni kusaidia mama na mtoto. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Maximilian, Meya wa jiji letu la Arusha, lengo hasa ni kusaidia watoto, mama na mtoto. Na wewe katika vikao vyako ni kila siku unatenga budget na unapigania kwamba tuweze kuifanya Arusha ibadilike. Umeweza kuibadilisha kwa kuwa ya kijani, kwa kupanda miti, na hili sasa ulichukue kwa sababu watoto hawa wa kwaya wamekuja kwako kukulilia, kwa hiyo ulibebe liwe la kwako. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha kukukaribisha ili uweze kuongea na wanahabari hawa na kuzindua marathon hii kwa siku.
Kipekee namshukuru sana Mungu kwa sehemu ya tukio hili, lakini pia namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa afya na ndio maana tunaweza tukafanya haya mambo. Neno langu lilikuwa linasimamia, ningependa kama mtu ana Biblia au nini, au tunaweza tukaikoti baadaye. Tutasimamia pale kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Haya mambo ya michezo na burudani na nini yameandikwa hata kwenye vitabu vitakatifu. Kuna koti moja iko kwenye Qur'an, bahati mbaya nimeisahau, lakini nikihitaji nitawapatieni. Lakini ni jambo la kitakatifu, ni jambo la kimungu, ni jambo la kwetu wote. Lakini labda tu niseme kwa ufupi sana, Ninamshukuru Mungu pia kwa siku ya leo. Mimi leo natimiza zaidi ya miaka 50, siku yangu ya birthday. Kwa hiyo shangilieni kwaya ni wadogo zangu. Na namshukuru Mungu kwamba amenibariki, nimevuka mwaka mmoja kuzidi nyie. Na nina malengo yangu mwaka huu nifanye nini kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mojawapo ni nafasi mlipa kushiriki kufanya hili jambo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kufikisha huu umri, sio kitu kidogo. Najua na hata wakimbiaji wenzangu hao wanao umri tunafanana fanana tu. Likubwa ambalo nitaka nilizungumze hasa kwenye kuchangia masuala ya kina mama kwenye michezo. Kwa kutumia michezo. Arusha sasa hivi imekuwa ni sehemu ambayo ina matukio mengi hasa ya kukimbia, na tumeona jinsi ambavyo tunaweza kusaidia nchi yetu katika sekta mbalimbali, kwenye masuala ya utalii, kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya maendeleo ya jamii. Ukiangalia mbio zinazofuatia, kesho kutwa tunakimbia ni mbio ya afya ya kuhudumia watoto wadogo, inayofuatia nyingine ni ya kuhudumia kina mama na mambo kama hayo. Lakini kuna mbio za utalii kama Serengeti Safari Marathon itakuwa mwezi wa 11. Kwa hiyo hizi mbio zote kwa pamoja zinaamsha na kuifanya nchi yetu ifike mahali ambapo tunaboresha maisha yetu, sio tu kwa ajili ya kukimbia kwa ajili ya afya, lakini inagusa maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa kipekee nishukuru sana hasa kwa kuona umuhimu wa sisi waandaaji wa mbio hizi na kutualika kwa wingi sana leo, na sisi tunashukuru sana, na naomba niishie hapa. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 06.